Majina anaitwa Leruk, MCA wa Karare Ward, Chair of Administration and County Affairs. Ni kweli tulikuwa na mkutano na Department of Education pamoja na Committee ya Education upande ya Assembly kuhusu maneno ya interns. Interns iko chini ya Department of Education, Skills Development, Youth and Sports. So it was in public that the interns had not received their stipends for the last 3 months of their contracts. And their contract started, it was started at 1st September 2024 and ended on December, I mean September this year. Imeanza September na ikaisha one year contract. So the resolution we agreed, both the department and the Committee of Education and Sports, Youth and Sports, tumekubaliana ya kwamba for those remaining months, three for the majority and 5 months for the 15 interns, they will pay as soon as possible. So they will make a communication from the department to the finance, to direct the finance department to pay them, because the money is already there. Hata haijatolewa kwa supplementary. The intern budget, it was budgeted and it's still there, and there's no any other option other than to pay them. So that is the resolution of the meeting. Thank you. Let me give my colleague to add a voice on that.
Weza kukaa na county secretary pamoja na Public Service Board pamoja na committee members ya education and other members and the Department of Education, na tukakubaliana ya kwamba Public Service Board CEO agreed that the letter of appointment serves as from the date that they were employed and that they are supposed to be paid, and that's according to the law, and that hakuna njia ingine. Sisi kama committee members pamoja na honorable members tumeamuru ya kwamba Department of Education waweze kuandika barua kwa finance ili kuambia hao walipe pesa ya interns na wafurnish this house with the same letter pamoja na copies of the voucher of one year that they have submitted to the finance ili interns waweze kupata pesa yao. Na kwa wale ambao hawajapata, wale wako na wamebakisha 5 months, ni kwamba majina yao yako na shida ama ID number ama phone number ama account number. Wengine wako na shida kama hiyo, wanaweza kwenda kwa department ili waweze kurekebisha makosa haya, hiyo pesa ya 2 months waweze kupata. For the majority of them ambaye wamebakisha 3 months, ni ya kwamba wanafaa kulipwa pesa yao, na ninafikiri department hawana shida, wamesema ya kwamba wameandika barua na wataandika barua ingine tena ili watupatie copy wapeleke finance, ili kwa sababu pesa yao iko na iko kwa budget na haijatolewa hata during supplementary. I believe that the treasury will pay their money soon. So tunawaomba hata wa vijana wetu wajue ya kwamba tunawafanyia kazi na tushawaambia already walipe hiyo pesa na pesa yao italipwa hivi karibuni vile tumeagana.
So hiyo haina timeline that soon?
Haina timeline kwa sababu kuko na changes upande ya finance department, kuna mabadiliko na kuna wale, unajua sasa kama wale walikuwa wanafanya hiyo kazi washapewa compulsory leave, wale wanaingia, kuna mambo mingi watapitia mpaka signature yao ikubaliwe, so kuna process itachukua, lakini sisi tumepeana amri department waweze kuandika barua ili interns wapate pesa yao.
Asante. In addition